Kwa majina naitwa Bahati Ng'obo, ni muuguzi wa magonjwa ya dharura na leo niko kwenye SQF TV kwa upande wa emergency au magonjwa ya dharura. Leo tuko katika kufundisha mada mbalimbali ambazo tunaposti kwenye Afya Tips, na leo tutafundisha kuhusu mgonjwa ambaye anashindwa kupumua na especially kwa wagonjwa ambao wamepoteza fahamu. So nitakuonyesha ni namna gani ambavyo unaweza kumsaidia mgonjwa ambaye amepoteza fahamu na pengine anapata shida ya kupumua au hapumui kabisa. Sasa hapa nina watu wawili ambao ni kuna mtoto na mtu mzima. Na kwa mtu mzima nataka nikuonyeshe ni namna gani mtu mzima au mtoto akipoteza fahamu anaweza kushindwa kupumua. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kumsababisha mtu anashindwa kupumua. Kitu cha kwanza kama na tunaita secretion. Secretion ni vimiminika ambavyo ni vizito ambavyo vinaweza kuziba njia ya hewa. Kwa mfano matapishi, damu. Damu inatokea wapi? Kwa mfano mgonjwa ambaye amepata ajali ni rahisi sana kuwa anatoka na damu sehemu mbalimbali za mwili. Kwa hiyo damu inaweza ikasababisha mtu anashindwa kupumua. Lakini kitu kingine ni mchanga, matakataka, matope. Kama mtu amepata ajali, muda mwingine watu wao wanarushwa, anaenda anajichomeka sehemu, inaenda inaziba hayo kwenye njia ya hewa, anashindwa kupumua. Lakini muda mwingine vyote hivyo vinaweza visiwepo, lakini kuna kitu ambacho ni natural. Natural ni kitu ambacho ni cha asilia, kinaweza kikamsababisha mtu akashindwa kupumua. Kitu ambacho ni cha asilia ni ulimi. Kwa ulimi, mtu ambaye anashindwa kupumua na huwa wanashindwa kucontrol ulimi wake. Kwa ule ulimi huwa unashuka sehemu ya chini na kuziba kwenye sehemu ya kupumulia au kwenye koo la hewa. Sasa tutakuonyesha hapa namna gani ambapo ulimi kawaida mtu akishindwa kupumua unaziba na mtu anashindwa kabisa kupumua. Sasa mtu akiwa amepoteza fahamu, huu ulimi huwa unashuka mpaka hii sehemu ya chini na kuziba kabisa sehemu ya koo ya chakula. Kwa hiyo koo la chakula pamoja na njia ya hewa. Kwa huyu mtu anashindwa kabisa kupumua. Sasa akishindwa kupumua, ni nini kinatokea? Anakosa oxygen na mara nyingi huwa anapoteza maisha. Kwa hiyo nini cha kufanya uweze kumsaidia aweze kupumua? Sasa nataka nikuonyeshe ni namna gani akiwa yuko ulimi umeshuka, ulimi kama umeshuka anashindwaje kupumua, na ulimi kama haujashuka anapumuaje vizuri. Kwa mfano, huyu mtoto ulimi haujashuka chini, sawa. Sasa nikiweka hivi, nikimwambia huyu mtoto apumue, utaona kifua kinapanda. Umeona hapa, naomba uangalie vizuri hapo, utaona kifua kinapanda vizuri. Hapo ni kama ulimi umesimama na uko vizuri, kwamba mtoto anaweza kucontrol, mtoto ambaye anaongea, mtoto ambaye analia, ana uwezo, mtoto ambaye hajapoteza fahamu au mtu mzima ambaye hajapoteza fahamu, kwa hiyo anaweza kupumua vizuri. Kwa hiyo utaona kifua kinapanda hapo, inamaanisha kwamba anaingiza hewa na kutoa hewa. Sasa ni nini kitatokea kama ulimi utakuwa umeshuka chini na mtoto anashindwa kupumua? Sasa nikuonyeshe kama mtoto huyu amepoteza fahamu. Kama amepoteza fahamu, anashindwa kucontrol ulimi, anashindwa kucontrol viungo vyake vyote vya mwili. Kwa ulimi huo unashuka chini. Sasa kama ulimi ukishuka chini, nikiendelea kufanya kitu ambacho nilikuwa nakifanya, hauoni kifua kikipanda. Ukiangalia hapo utaona utofauti wa mwanzo na sasa. Hakuna kifua kinachopanda. Maana yake kwamba ulimi umeshuka ukazuia au ukablock kwenye sehemu ya koo ya hewa. Kwa hiyo hivyo ndivyo mtu anaweza akashindwa kupumua especially kwenye sehemu ya ajali. Sasa ni nini kifanyike? Kwa hiyo nini kifanyike?
Tufuatilie kwenye kipindi kinachofuata, taenda kukuonyesha ni namna gani unavyoweza kumsaidia mgonjwa nyumbani, lakini pia hata hospitali inaweza ikatumika vizuri sana kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa ambaye ameshindwa kupumua.